Mfano kwenye majengo marefu kuna ving'amua automatic ambavyo tunawashauri wafunge pindi majanga yanapotokea. Unakuta mifumo hiyo ikifungwa inazima moto yenyewe, inakuwa automatic.
Mhm. Mm.
Au wafunge nini control panel hizo, kuna convertible na addressable.
Umeniacha Mchaga mimi eh?
Nikisema hivyo, kuna mifumo ya kufunga kwenye majengo marefu, kwa mfano ambayo inaitwa control panel.
Aha. Mhm. Sawa.
Tunatumia control panel au mifumo ya moto ambayo ya kushauri watu wafunge kwenye majengo, ambayo ndo hiyo ambayo kuna aina mbili.
Mhm.
Kuna inayoelekeza kwamba eneo fulani kunakuwa na moto. Wewe ambao uko kwenye hilo jengo unajua kabisa chumba labda namba 3 kunakuwa kuna moto.
Mhm.
Hiyo hapo inaitwa nini? Addressable, ambayo ni mifumo ambayo tunawashauri watu wafunge kwenye jengo.
Mhm.
Na vingine ni kama sprinkler hizi ambazo zenyewe zikifika temperature ya fulani ambayo kuanzia temperature kiwango cha 14 inapasuka yenyewe, inazima moto yenyewe.
Mhm.
Hizo ndo zinaitwa nini? Mifumo yenyewe ya kuzima moto yenyewe wakati wewe haupo, lakini huwa ni sisi ndo tunawapa elimu hiyo kwamba wafunge hizo mifumo.
Mhm. Okay, sawa. Wakati huo mnakuja kunikagua nyumbani kwangu labda kwa mfano au katika biashara yangu, mimi ninapaswa kuwa na vitu gani?
Kwenye biashara inategemeana na biashara. Kwa mfano kama biashara ya duka, tukija tunakuambia labda uweke mipangilio ya vitu vyako vizuri, halafu ufunge kitu kinachoitwa king'amua moto, smoke detector, ili kwamba inapotokea moto hauanzi tu kwa mwako mkali, lazima ianze na stage ikiwa ndogo.
Mhm. Mhm.
Sasa moshi ukishaanza ikiwa na stage ndogo, kabla mali zako hazijateketea, wewe utakuwa umesikia kama uko karibu au mlinzi aliopo sehemu husika atakupa taarifa kwamba kuna kitu kilichopo kwenye duka ambacho sio salama, kwa sababu huwa hiyo alarm ya smoke detector huwa inapiga kelele ya kuashiria kwamba kuna hali ambayo sio ya kawaida. Halafu ndipo unaamua sasa kuchukua namba zetu za 114 ambao huwa tunawagaia wateja kwa ajili ya kutupatia taarifa na kutupa taarifa kwa wakati.
Mhm.
Na tumefanikiwa kwa sababu tofauti na zamani tulikuwa tukikaa tukisubiri tu matukio, mara nyingi hamna namba za dharura, lakini kwa sasa kwa kutumia huu ukaguzi watu wengi wameelimika na majanga yamepungua.
Okay, sawa. Tusaidie tuweze kuelewa ya kwamba umekuja kunikagua sawa kwenye duka langu. Je, nitapaswa kuwalipa? Na kama ninatakiwa kulipa, ni kiasi gani ambacho natakiwa kukilipa? Na kama sipaswi kulipa wakati huo, natakiwa kufuata hatua zipi? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ukaguzi huu unaongozana na tozo za serikali, ambako tukija kukukagua, let's say kama ni duka, maduka yametofautiana, kuna viwango tofauti tofauti. Kuna duka dogo ambao kiwango chake kidogo ni 20,000 tu.
Mhm.
Zamani kabla, wakati sheria ya mwaka 2014 ilivyofanyiwa marekebisho 2008, ilikuwa duka ni shilingi 40,000.
Mhm.
Wateja wakawa wanalalamika, pesa hizi ni kubwa, tunaomba angalau mtupe kiwango kidogo ili tuweze kulipa wote kwa vizuri bila usumbufu. Tukapeleka hoja zenu zikakubalika, na ndipo hiyo tozo hiyo ikabadilika mwaka 2020 kwa sheria iliyorekebishwa 2021 ikaja kwamba maduka tuechaji shilingi 20,000, ambao mfumo wa kuchaji 20,000 kwa duka dogo imeanza mwaka 2021, ambao kwa sheria hiyo sasa ndio tunaitumia.
Mhm.
Halafu kutokana na biashara zingine kama labda godown, huwa tunachaji kwa kuangalia square meter, ukubwa wa eneo lako.
Mhm.
Tunaweza tukaanzia labda godown lako labda ni kubwa kuanzia 0 mpaka 250, ni unapaswa kulipa shilingi 100,000 kwa tozo ya ukaguzi.
Mhm. Mm.
Tunavyokuja sasa kwa hapa kukupa elimu kwamba ujikingeje na janga lako la moto kwenye godown lako, tunakukagua na tunakuambia kutokana na eneo lako, ukubwa wa eneo lako, inatakiwa uchajiwe kiasi cha shilingi hiki kutokana na uhalisia wa eneo lako.
Mhm. Mhm.
Na.
Sawa.
Sawa.